Milioni 1. Hiyo pesa nimekopa ufanyie biashara. Akili yako yote iwe hapo, maneno yako yote yawe hapo, na wivu wako wote uwe hapo, ili tuwe na maendeleo. Najua utajifunza mengi katika biashara, lakini usijifunze majungu.
Nashukuru kwa pesa, pia kauli zako zinazoonyesha umejilazimisha kunifanyia hivi. Nakupenda sana, sitoacha wivu.
Umependeza eh? Nataka uwe rafiki yangu.
Urafiki wa namna gani? Maana neno hilo ni pana sana.
Nataka uwe mchumba wangu, maisha yako yanitegemee mimi.
Uchumba? Hapana.
Kwani una mtu mwingine?
Hapana, ila sijajiandaa kuwa mtumwa.
Jocelyn, kwangu mimi utakuwa malkia mwenye taji la Tanzanite, mwenye kutunzwa ili unipatie uzazi bora.
Sipendi kuongopewa na mwanaume wala kuumizwa moyo pindi nitakapokuwa nimekukabidhi penzi langu.
Ni ngumu kuumiza moyo wa binti mrembo kama wewe. Kumbuka, unausukuma moyo wangu kama tanga lisukumavyo merikabu.
Sijawa tayari kuongopewa. Wewe sema umenitamani, kwisha.
Unajua Jocelyn, moyo wangu mimi unaniambia kwamba wewe ndio mke wa maisha yangu, lakini sijui kwa nini hutaki kunielewa.
Sipendi kuongopewa. Mwanaume unaongea sana wewe. Kama umetoka shamba, mi sipendi bwana.
Jocelyn. Jocelyn mchumba wangu. Hebu kaa.
Sijawa mchumba wako.
Okay, nakuomba ukae.
Mimi kwenye hili banda langu nilizania labda majinguruwe, kumbe. Hebu fanyeni haraka. Tokeni hapa. Bado mpo tu humu ndani? Eh? Mnaniangalia nini? Eh? Bado mpo tu? Haya, na nyama changu doo mnatoka wapi? Eh? Hamna mahali pa kwenda? Ninavotoa mguu wangu kwenda hivi, nikirudi baada ya dakika 5 nakuta hamna mtu humu ndani. Nisimkute panya yoyote humu.
Nipe hela.
Nilisha kulipa kabla tujaje kulala.
Karibu chai.
Nawahi kazini.
Kunywa hata kidogo mume wangu. Chai hii ni maalum kwa ajili ya kusameheana yote yaliyopita.
Sema chai hii nimetia limbwata.
Furaha yangu umeipoteza mapema. Mume wangu, bado nakupenda sana na nina kila sababu ya kuonyesha upendo wangu kwako kama nilivyo hapa siku ya ndoa yetu. Nakupenda.
Pesa nimekupa. Nikirudi jioni uniambie umepanga kufanya biashara gani na lini unaanza.
Maisha haya mwisho wake kifo. Wazazi wetu hawataona maiti wala kuhudhuria mazishi yetu.
Nani wewe? Mwizi nini? Nakwambia fungua haraka, la sivyo navunja mlango, shingo yako halali yangu.
Hatufungui mlango.
Ah? Kumbe nyie mmelala wapi?
Humu humu.
Mabinti mafedhuli wakubwa nyie. Nimekosa pesa usiku mzima, saa hizi ndio mnarudi. Sasa nawashauri, bora mfungue mlango tukubaliane. Mnalipa shilingi ngapi?
Hatukupi pesa kwa kazi gani uliofanya?
Kwa kuwafuga. Mabinti wazuri, fungueni mlango tuelewane. Usiku mzima sikulala kuwasubiri, nawapenda sana.
Hautupendi sisi, unapenda pesa.
Joha, fungua tukubaliane.
Leo ukichomoa kisu tunakuchinja nacho.
Bite yuko wapi?
Ameshaolewa. We mtoto, muda wa kunywa pombe bado. Tafadhali ondoka.
Unashangaa nini? Kashangae mafisadi huko.
Pole sana dada.
Asante. Kiswahili chako nimekipenda.
Kikoje?
Kimenikumbusha mbali sana.
Wapi huko?
Inawezekana mimi natoka mbali.
Kwani na wewe huko?
Ah, mimi wa nyanda za juu. Wewe wapi?
Mimi Mtanzania.
Sisi wote wa Tanzania. Lakini wa wapi?
Unafanya kazi gani?
Alnas and Engineering and Company.
Kama nani?
Msanifu majengo.
Oh.
Hapa tumekuja kuchukua cheki ya ujenzi wa zahanati. Hivyo pesa za kukupa hiyo ofa zipo. Zipo sana dada yangu.
Kwa kumbe nyinyi ndio mlioshinda tenda?
Kampuni yetu ni kubwa, tunajulikana. Kwani unaitwa nani?
Jocelyn.
Sina la kusema. Ila Jocelyn, kwa mazingira ya sasa kupata kazi kubwa lazima uwe na mkono mkubwa.
Kwa hiyo ina maana bosi kawapa?
Kwani yupo? Hii ni kampuni yake.
Ah.
Asante sana.
Msisitize baba yako, sijui mjomba wako ama rafiki yako akupatie mkataba halali ulete kwangu. Au la, fedha hizi zitakutokea puani. Wewe ndio unaichukua fedha hapa.
Hizo dokumenti zingine nazichukua kwa bosi wako, sawa? Mimi kazi yangu kuchukua pesa na kufanya kazi, sawa? Nataka nikutoe out leo.
Mimi sio wa kihivyo.
Ni wa vipi? Ni wa kulambwa au?
Shika adabu yako. Hizo pesa zenu za kifisadi mkazitumie kwa shetani. Ebo?
Ningependa jioni ya leo tuwe wote.
Kwa mkipata mihela yenu isiyokuwa na jasho mnaalika totozi wote hapa mjini.
Jocelyn. Huu ni uhakika. Yaani nitakutoa out siku 7 za wiki, mwezi mzima, yaani kila siku kuna sikukuu tu. Omba likizo, twende Kigamboni tukalepweza huko.
Mimi sio jamvi la wageni. Unalingia pesa za kazi? Mimi wa hapa hapa mjini na ninayajua mengi.
Kwa hiyo Jocelyn, kama tulivyopanga basi.
Nini?
Basi nitakucheki kwenye simu.
Malimbukeni wa pesa hawajifichi. Kwendeni zenu.
Naandika nini?
Hebu ondoka, una harufu mbaya.
Mbona hata wewe hapo ulipo unanuka?
Toka hapa, mlevi mkubwa wewe.
Mlevi baba yako.
Jessica, rudi ulipotoka. Narudia tena. Rudi. Anzeni tena mazungumzo yenu, nawasikiliza.
Mwalimu, Jessica ananuka pombe. Sitaki anisogezee mdomo wake, hataki.
Jessica, njoo hapa. Sema unachotafuna. Hema kama mbwa.
Mimi sio mbwa mwalimu.
Titilayo, lete begi ya Jessica. Titilayo, njoo nayo mkononi. Steve, naona kunywa bia gani?
Mwalimu, mimi sinywi pombe.
Mwalimu, simsamehe tu.
Tabia zako zinafahamika sana hapa chuo. Sasa leo ni 40 yako. Bora uendelee ukamalize starehe zote ndipo urudi kuendelea na chuo, lakini sio kwa sasa.
Sikuja kukusalimia na shida na binti wa kazi.
Unahitaji house girl. Umepata kazi mwenzangu?
Hapana, nimewezeshwa pesa na mpenzi wangu.
Una mchepuko.
Mpenzi wangu ni mume wangu. Yeye ndio mpenzi wangu wa pekee.
Ulikwisha kuniogopesha nikafikiri tofauti. Maana si wanandoa wengi siku hizi wanaitana wapenzi. Mpe hongera shemeji, japokuwa mimi alishindwa kunisaidia mpaka leo sijapata kazi.
Walishakujibu ofisini kwao?
Nilijibiwa jeuri na sekretari wao. Sina hamu. Picha niliyoipata, ofisi imekaa kirushorushwa zaidi.
Lakini naamini ungemfuata shemeji yako, angekusaidia.
Sina hamu tena ya kuingia ofisi ile. Na siwezi kufanya kazi karibu na yule binti. Najua iko siku tutashikana makoo.
Lakini sijakwambia shida yangu.
Nakuja.
Unaenda.
Wanaounguze ulimi.
Titila amemaliza chuo?
Hajamaliza. Na siku mbili hizi alinikengeukia. Sio Titilayo yule uliokuwa ukimjua. Kila kukicha akikosa kibweka hiki ana kile. Mpaka nikaamua kukata jongo kwa meno.
Usingefanya hivyo Miriam. Maana hao mabinti zetu wa Facebook tunapaswa kuwaelekeza bila kuchoka.
Nina yangu yananisumbua. Bado nahangaika na binti mkubwa vile.
Ameenda kukanywa na mama yake.
Na shida na binti wa kazi, ikiwezekana leo leo.
Yupo rafiki yangu, nina imani yeye anajua anakopatikana, maana kila kukicha ana house girl mpya.